Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Harmonize siku ya jana alivaa buti la Jeje au la Gere? Jibu ni buti la Jeje. Right now buti la Jeje ni habari ya mjini, ndio buti ambalo liko kwenye fashion. Eh bana, mashabiki wengi siku ya jana mitandaoni baada ya kuona buti alilokuwa amevaa Harmonize, wakalifananisha na lile buti la Jeje ambalo Diamond Platnumz alivaa kwenye video yake ya Jeje. Ni buti fulani kubwa kubwa hivi, alafu mbele limetunatuna hivi. La Harmonize pia, kwa sababu Harmonize ni mfupi, mguu wake pia ni mfupi, so naye pia lilikuwa limetuna pale mbele kidesign ya kijejejeje fulani hivi, na watu wakasema kwamba Harmonize alikuwa amevaa buti la Jeje siku ya jana alipokuwa anatambulishwa rasmi kama brand ambassador wa benki ya CRDB kupitia mfumo wa huduma zao za Tembo Card. So jina lake la Tembo limembeba na kupata dili hilo. CRDB ni moja kati ya benki kubwa sana nchini Tanzania. Nadhani kama sio ya kwanza ya pili, ila nadhani ya pili baada ya NMB. Kuna NMB ambayo ni kubwa zaidi, then inafuata CRDB. But muda wote ule shilingi inaweza kupinduka. So Harmonize kalamba dili hilo nono baada ya kujiita Tembo na kuchora tatu ya tembo. So tatu yake mgongoni pale ya tembo imemuingizia pesa, lakini kuna wengine tunachora tatu halafu hazituingizii kitu chochote kile. Hakikisha pia na wewe unapochora tatu basi siwe kama pambo tu. Hakikisha unapochora tatu hata kama isipokuingizia we pesa, hakikisha iwe na maana kubwa sana katika maisha yako. End of the day usije ukajutia. Harmonize kachora tatu ya tembo na hapo mgongoni alipata maumivu kipindi anachora, lakini imemuingizia pesa nyingi na kujiita tembo imemuingizia pesa nyingi. Kuna wakati Alikiba alikuwa anaitwa tembo na mashabiki. I don't know kwa nini hakuitumia fursa vizuri, but leo hii Harmonize kaitumia fursa vizuri mpaka anafikia hatua ya kupata madili makubwa makubwa kama haya. So inasemekana kwamba siku ya jana alikuwa amevaa buti la Jeje wakati akitambulishwa rasmi kama brand ambassador wa benki ya CRDB. Unaweza kuona tofauti wa buti la Jeje pamoja na Gere, hilo ambalo lina vidodot katika kuelekea katika soli ya kiatu, hilo ni buti la Gere, sio la Jeje. Lakini ile ambalo liko plain linafanana kabisa na la Harmonize, unaweza kuona hapo yanafanana. Hili ndo wanaliita buti la Jeje, so limefananishwa kabisa na buti la Jeje. Harmonize alikuwa amevaa buti la Jeje, unaweza kuzoom hapo, hebu tazama kwa umakini, hili ni buti la Jeje jamani. Na ili buti aliwahi kuliposti Platnumz Diamond siku ambayo anataka kwenda kwenye ile premiere ya album ya, not album kumradhi, EP ya Zuchu kutoka kwa Zuchu, aliposti hapo akasema, jamani nivae buti la Jeje au buti la Gere? Hebu lizoom, naomba tuzoom hii buti ya Harmonize, angalia inafanana kabisa na buti ya Jeje Jeje. Jamani ni lile lile, najaribu kuzoom hapa, ndo hilo hilo. So Harmonize kavaa buti la Jeje. Una maoni gani kuhusiana na buti hilo la Jeje? Hii fashion itakupita au haitakupita? Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba. Bye bye till the next time.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, tabu na simu benki. Ninafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo kadi, na ninajiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7, popote inatiki. Malipo ya serikali ya popote, popote inatiki. Popote, popote inatiki. Benki ya Kitanzania popote inatiki. CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, tabu na simu benki. Ninafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki.
Ya miamala mingi kwa pamoja intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo 24/7 popote inatiki. Malipo ya serikali ya popote popote inatiki. Popote popote inatiki. Benki ya Kitanzania popote inatiki. CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Unakula unakunywa zako juisi taratibu, inatiki. Kwa hiyo ningependa pia kusema kama unapenda kutoka nyumbani na huna simu na huna internet banking, unaweza kwenda kwa wakala. Wakala wako karibu sana na wewe, na tunao wakala wengi sana zaidi ya 15 Tanzania nzima, na pia ATM zetu zimejaa sana. Kuna ATM zaidi 24/7 inatiki.
24/7.
ATM tunazo zaidi ya 500 nchi nzima na tunazidi kuziongeza. Na kama unataka kupata mifumo hii kwa sim banking, tuna sim banking ya app na sim banking kwa kutumia USSD. Unaweza ukaingiza nyota 150 nyota 03 alama ya reli na ukaenda ukapakua app either kwenye Play Store au kwenye iTunes. Na hizi bidhaa zetu kwa Tanzania wote ni bure. Kwa kweli mimi na furaha sana kama mwakilishi wa CRDB ambaye nilikuwa katika harakati za kumleta Konde Tembo Boy katika kundi la CRDB. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Ningependa labda tuendelee, nimlete tena host wetu. Karibu sana, asanteni sana, na popote inatiki.
Inatiki.
Asante sana Joe kwa ujumbe huo mzuri kabisa. Basi mara moja tunakwenda kwenye maswali pale, tunaona watu wanaweka comment mbalimbali. Endeleeni kutuma comment, endeleeni kutuma maswali kwa ajili ya Harmonize Tembo Tembo. Yes, naona hapa watu wanaendelea kujibu hapa. Sasa kuuliza maswali, naona hapa kuna mtu anasema wacha niende nikafufue akaunti yangu ya CRDB.
Isa!
Kama Konde Boy anasema kama jeshi limeingia benki sasa naenda kufufua akaunti yangu ya CRDB.
Muda wa kufufua.
Safi sana.
One time.
Endeleeni kuuliza maswali sasa. Hapa naomba mimi nikuulize swali labda wakati tunasubiria wengine waendelee kuuliza maswali.
Yes.
Je, hebu niambie kwanza Konde Boy, wewe unajisikiaje kuwa brand ambassador wa CRDB Bank ukizingatia kwamba kuna wasanii wengi sana Tanzania, tumebarikiwa tuna wasanii wengi na wewe kwa nini unadhani labda CRDB wamekuchagua wewe? Unajisikiaje kwamba umechaguliwa wewe wakati wasanii wapo wengi sana? Hebu naomba waambie watazamaji, wasikilizaji, wapenzi wako, lakini pia wateja wa CRDB Bank.
Kwanza kabisa nishukuru uongozi mzima wa CRDB Bank, lakini pia marketing team, dadangu, mamangu Jocelyn, lakini pia my brother hapa Joe Bendera na uongozi mzima wa CRDB Bank kwa kuchukua muda wao kwa vigezo vyao ambao wameviangalia kama kijana wa Kitanzania na wakahisi kwamba na deserve kuibeba brand na kuipresent brand, na mimi wametumia vigezo vingi sana vya kiutaalamu vya nje na ndani pia, na kiukweli sema tunashukuru, lakini naamini CRDB Bank kuniconcern mimi kama na kunipa nafasi ya kuwa brand ambassador, naamini basi CRDB Bank imeconcern vijana wote Tanzania. So mimi niko hapa kwa ajili ya vijana wote wa Tanzania na kuifanya kuwa CRDB Bank ni for everybody kama ilivyo Konde Boy for everybody. So kiukweli nashukuru sana na nadhani inatimiza ile usemi unaosema kwamba ukifanya kazi kwa bidii basi kuna malipo mema, lakini pia inatoa ule mtazamo wa kusema kwamba haiwezekani na ikafanya kwamba kila kitu kinawezekana. So mimi kiukweli najivunia kuwa brand ambassador wa CRDB Bank na nishukuru kwa nafasi, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi kuwa brand ambassador wa CRDB Bank Ni kama CRDB Bank imeendorse vijana wote. Kikweli mimi nashukuru sana, kama ulivyosema kwamba wasanii wako wengi sana wanafanya kazi kwa bidii, lakini pia anafanya kazi kwa bidii. Nadhani tu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu ameupanga, lakini pia juhudi pamoja na ile heshima ya kumheshimu kila mtu na kufanya kazi kwa bidii ndio imefanya leo nikawa hapa. Kikweli nashukuru sana.
Asante sana. Basi mmemsikia kijana wenu hapo. Harmonize, naona hapa watu wana comment, kuna shabiki wa Harmonize TZ anasema nani kama tembo.
Hapana, hapana.
Mwingine amesema hapa nakukubali jeshi na kuona official Fardofobi. Alafu namuona hapa Kibadula anasema tembo. Alafu mwingine anasema na masaa tu 35 na kuona hapa anauliza swali anasema nahitaji kufungua account nafanyeje? Huyu anataka afungue account anafanyeje?
Wow. Cha kwanza kabisa hakikisha unaenda tawi lolote ya CRDB ambalo lipo karibu na wewe. Mimi akaunti yangu nilifungua tawi la Mwenge pale miaka kama 5 iliyopita. Nimekuwa mteja wa CRDB Bank kwa muda mwingi sana, nimekuwa akirahisisha vitu vingi sana. So mimi nilifungua pale Mwenge. Nadhani ukienda pale utakutana na wahudumu wetu, watu ambao wanatoa customer service, watakuelekeza process, lakini process yake sio ndefu sana. In 2 days, 3 days, 4 days. Yani sio process ndefu sana unakuwa ushapata akaunti yako, lakini pia ni kushauri tu, ukishafungua akaunti yako hakikisha unapata ile.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.